Ndiye mwingine ambaye alipokea hadithi nyingi sana kwa Mtume. Baada ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alikuwa anapoelezea hadithi zake, kwa kuwa ni nyingi, watu wanahisi kama kuna hadithi ambazo anaongelea labda si kweli, au labda anaeleza amesahau. Kwa kutaka ahakikishe hadithi ambazo anazozieleza kwamba ni hakika, alikuwa anasogea karibu na pazia ya mama yetu Aisha radhiallahu ta'ala anha, kisha anaeleza hadithi ambazo anataka kuzieleza. Anawaambia, ikiwa mtahisi ishkali yoyote tofauti au wasiwasi yoyote kwenye haya ninayoyasema, aliye nyuma ya pazia hii anaweza kushuhudia. Yaani anakusudia nani? Aisha radhiallahu anha. Kwa hivyo ikawa ni dalili kwamba mama yetu Aisha naye alikuwa ni katika maswahaba waliyekuwa na idadi kubwa ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamezihifadhi baada ya kifo cha Mtume. Hadithi yetu siku ya leo inaeleza hukumu ya ambaye ataifariki ana deni. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man mata wa alayhi siyamu, mtu ambaye atafariki na hali ana deni la swaumu, iweje? Swama anhu waliyuhu, walii wake aliyebakia mahala pake ndiye atamfungia. Walii wake aliyebaki nafasi yake baada ya yeye kuondoka ndiye atamfungia. Hadithi hii imeandikwa katika kitabu cha Imamu Abu Daud. Kisha akaashiria Imamu Abu Daud akasema, hadha fi nadhri khassa, hukumu hii ya kufungiwa na wali aliyebaki au ndugu aliyebaki ni kwenye saumu ya nadhiri peke yake, ni kwenye saumu ya nadhiri peke yake. Na kauli hii ni kauli ya Imamu Ahmad ibn Hanbal. Tayib, maneno haya ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama aliposema atayefariki anayemfungia, atayefariki akawa na deni la swaumu, walii wake amfungie. Iko dhahiri kwamba kila aliyekafariki na deni la aina yoyote kwenye swaumu, waliyebaki mahala pake duniani kama ni wanaye au nduguze, wamlipie. Na hii ni dalili kwamba madeni ya maiti hayaachwi hivyo. Madeni ya mtu aliyefariki lazima yalipwe kadiri yalivyo, sawa yawe ni madeni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tunavyoona kwenye deni hili la saumu, au yawe madeni ya binadamu wanayedai. Madeni ya Mwenyezi Mungu ni kama nini? Mtu anafariki na analo deni la Allah, lazima lilipwe. Kama nini? Kama saumu tumesema hapa, Na mfano gani? Zaka. Kafa mtu, mwaka wa zaka umefika, yaani muda wake wa kutoa zaka umefika, tunamlipia ile zaka katika mali aliyoiacha kabla ya kugawa mirathi. Tumeeleza jana kwamba mirathi sio kwamba kile alichokiacha marehemu kinaitwa mirathi. Marehemu anapofariki akaacha mali haiitwi mirathi pale pale, lakini zinatolewa haki zingine ziliomo ndani ya hiyo mali. Mirathi ni moja katika haki zingine ziliomo kwenye mali anayoiacha marehemu, kwa maana kwamba watu wasidhani anapofariki mtu vyake vyote vinakuwa ni mirathi. Hapana, kuna haki zingine ziko humo. Kwa hivyo mali ya marehemu anapofariki imwemo haki ngapi? Tuliokuwa kwenye darasa jana, haki ngapi? Haki tano. Kafariki mtu sasa, mali yake ina haki ngapi? Tano. Kabla ya kuja kwenye mirathi, haki ya kwanza mauna tu tajhiz, gharama za kuzikwa maiti. Kama kaburi inalipwa, kuna kununua mafuta ya kupeleka gari huko na kununua sanda na gharama ya muoshaji kama anahitaji gharama, vyote hivyo vinatoka kwenye hisabu ya mali ameiacha marehemu. Kwa hivyo hilo ni la kwanza, muanu tajhiz. Kitu cha pili ambacho kinatoka katika mali ya marehemu nini? Aduyun, madeni. Sawa yawe madeni ya Mwenyezi Mungu kama zaka. Kafariki na muda wa kutoa zaka umeingia na mali yake inaeneza kiwango cha kutoa zaka, tutachukua katika mali ile tutoe zaka. Tusikimbilie kugawa na hatujalipa haki ambayo imo kwenye hiyo mali. Mwenyezi Mungu amesema fi amwalihim haqqun lisaili wal mahrum, katika mali ya waumini Mwenyezi Mungu ameweka haki itayepelekwa kwa wale wenye kuomba, maskini wasiokuwa na hali na wale waliokuwa na hali ya ufakiri lakini hawaombi, walionyimwa mali, haki yao iko kwenye mali ile. Kwa hivyo ile haki imefika wakati wake. Kumbe sisi warithi tusipeleki mali hiyo kugawa kabla hatujatoa hiyo haki. Tatu ni haki gani? Ni deni la aduyunul adami, duyunul adamiyin, duyunul adamiyin, madeni ya watu ambao marehemu alikopa kwao. Kama alikopa kwa watu tuwalipe haki zao, tusikimbilie kugawa mirathi hatujatoa haki zao. Nne, tulisema nini? Alwasaya, usia. Usia. Muislamu anapofariki au anapokuwa katika hali ngumu ya kufariki, akumbuke kuwahusia wale wasiokuwa na fungu la mirathi katika watu wake ambao mara nyingi pengine walikuwa wanamtegemea yeye akiwa hai. Aweza kuwa mtu anaishi ana wanaye, wanamume kwa wanawake, na ana wazazi wake, ana mke, lakini ana dada zake, ana mama, ana ndugu zake ambao mara nyingi yeye anawasaidia. Kwa kuwa anaelekea kufariki, Wale hawatopata kitu. Mida mwana wanaye wanamume wako hapo, hata mtoto mmoja tu basi wa kiume, ana wazazi, ana mke, maadama tu ana mtoto wa kiume, hawa ndugu zake hawana kitu, hawana kitu. Sasa ni vizuri awakumbuke ndugu zake, na hasa kama atakuwa na mali nyingi na wale ndugu zake walitegemea yeye kuwasaidia, awakumbuke ndugu zake, awawekee sehemu kwenye maneno yake kwamba jamani, alaala ndugu zangu wasikose katika mali yangu. Lile neno analolisema linaitwa usia. Unakuwa kwa wale wasiyekuwa na fungo katika mali ya urithi. Kabla ya kugawa, huwa mashekhe wanauliza, marehemu alihusia chochote? Kama alihusia, ndiyo, alisema ndugu zake wasisahauliki. Alisema kiwango gani? Kama hakuhadidi kiwango, hakutaja kiwango ambacho kikatwe katika mali ile, wanakadiria kiwango kisichozidi thuluth. Thuluth ni sehemu ya tatu ya mali, yaani mali inagawanywa mara tatu, sehemu mbili zinabaki, inabaki sehemu moja. Na kama atakuwa alibainisha kiwango yeye mwenyewe, kinatolewa kile alichobainisha yeye mwenyewe, kinawekwa pembeni. Zimekuwa fungo ngapi hizo? Haki ngapi hizo? Haki nne zimetoka. Baada ya hizi haki nne, mali inayobaki ndio inaitwa urithi, kwa sababu haina haki yoyote ile mali itaelekea kwayo. Sasa inabaki iende kwa wale ambao Mwenyezi Mungu aliwapanga kuwa warithi wa huyu, yani wanaichukua mali yake baada ya yeye kufariki, ambao ni watu ambao wana sababu tatu baina yao na yeye, wana nasaba ya damu kama baba au mama au mtoto, ndoa ya halali. Sababu ya pili, awe mume au awe mke. Tatu, awe ni mtu ambaye alikutoa kwenye utumwa, alwala. Huyo aliyofariki aliwahi kuwa mtumwa wa huyu, akamuacha huru, halafu yule akafariki hakuacha mtu mwingine wa kumrithi. Tunamleta yule aliyemwacha huru kwamba njoo urithi mali ya yule uliompa uhuru wewe. Hizo ndo sababu tatu ambazo zinampelekea mtu kumrithi mwingine. Sasa katika ile ya nasaba ndo wanakuja watu ambao hawakosi mirathi ya mtu wakiwapatikana ni wazazi wawili, ni mke au mume, ni watoto aina sita. Hawa hawakosi. Wake wawili, akiwa atafariki mke, mume lazima apate. Akifariki mume, mke lazima apate. Sawa. Wazazi wawili, baba na mama, lazima wamrithi mtoto wao, na watoto wa kiume na wa kike. Hawa ndiye warithi wasiokosa mali kabisa. Sasa kwa hivyo, kabla ya wao kuja kurithi, tunatoa ile haki ambayo tulisema kule mwanzo, ambayo ni nini? Ni deni. Sawa, liwe deni la Allah subhanahu wa ta'ala au madeni ya watu. Kwa hivyo tunarudia kwenye darsa, katika madeni yanayolipwa mtu akiyaacha ni madeni ya saumu. Mtu ameacha saumu, hiyo saumu inabidi ilipwe. Yaani madeni yameambatana na mtu kiibada au katika matendo ya ibada zilizowekewa niaba, zilizowekewa kwamba mtu anaweza kumtendea mwingine.
Lakini kuna ibada mtu hawezi kumtendea mwingine kama swala. Au utasema baba hakuswali nimswalie? Kama alifariki hajaswali dhuhuri, basi hakuna mtu atamswalia mwenzake. Tayib. Kwenye hadithi ya Imamu Abu Daud, baada ya kueleza hadithi aliongeza kaneno akasema, hii kulipia swaumu ambayo maiti ameiacha kama deni ni swaumu ya nadhiri peke yake. Ili neno Mtume hakulisema, yalisema atafariki na akaacha swaumu, deni ya swaumu, walii wake amfungie. Mpokezi wa hadithi akasema hii hadithi inafanya kazi kwenye swaumu ya nadhiri peke yake. Swaumu ya nadhiri mnaijua ni swaumu ambayo mtu anajilazimisha mwenyewe, sio swaumu imetokana na wajibu ya asli ya sheria kama saumu ya Ramadhani. Ni saumu mtu anajiwajibishia mwenyewe, sema wallahi, maadama mimi Allah amefanikisha mambo yangu, natia nadhiri nitaswaumu kwa ajili ya Allah mwezi mzima. Yaani unatia nia nadhiri ya kusaumu mwezi mzima kwa sababu ya neema fulani Allah amekupa. Hii inajuzu nadhiri, na nadhiri ina hukumu zake katika dini. Ikiwa utaweka nadhurul mashrut haijuzu, nadhiri ya sharti haijuzu. Mfano uko unahitaji shida fulani, kisha unasema la in Allahu waffaqani likadha, laiti Mwenyezi Mungu akinijalia mimi nikapata mtoto nitafunga miezi miwili. Hiyo ni karaha, haijuzu. Kwa nini? Kwa sababu inaonekana wewe unamwekea Mwenyezi Mungu sharti ili uweze kushukuru au kufanya ibada fulani kwa ajili yake. Hiyo nadhiri haijuzu, ni karaha. Lakini nadhiri inayojuzu ni baada ya wewe kufanikisha jambo lako limeshatimia. Allah amekujalia umempata mtoto, na alhamdulillah, natia nadhiri kwa neema hii Allah amenipa, nitafanya kadha. Kwa hivyo inaonekana haukufanya hiki kitendo kama sharti uliomwekea Allah kwa kukupa kile kitu. Ukisema hivi, basi imekuwa wajibu kwako utekeleze ile ibada ambao umejitia kwamba utaifanya baada ya neema hiyo kupatikana, ikiwemo swaumu kama utakuwa umetia nadhiri ya kufunga. Sasa akiweka mtu nadhiri kwamba Mwenyezi Mungu amenijalia nipata neema fulani, natia nadhiri kuswaumu mwezi mzima kwa ajili ya hii neema Mungu alinipa, baada ya siku 10 ukafariki. Sawa? Kwa hivyo umefariki, umeacha deni ya siku ngapi? 20. Hizo siku ambazo zimebaki ndizo Mtume anasema wali akufungie, ndivyo anasema Abu Daudi. Taib. Kwa maana hiyo Abu Daudi haoni kwamba saumu ya Ramadhani iliyobaki deni kwa mtu baada ya kufariki wali anamfungia mtu. Kwa nini? Kwa sababu hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliipa badala. Mathalan, mtu ameswaumu, alikuwa ameswaumu au aliumwa katika mwezi wa Ramadhani. Mwenyezi Mungu anasema faman kana minkum maridan au ala safar, atayekuwa mgonjwa kati yenu au yuko safarini akawa amekula kwa sababu ya udhuru, afanyeje? Faiddatun min ayamin ukhar, huyo atahesabu idadi ya siku katika siku za baadaye, siku zingine baada ya Ramadhani aje kulipa, si ndivyo? Sasa huyu alipofariki hajapata wakati wa kulipa zile siku zake, huyo hafungiwi sawa na mtazamo huyo.
Huyo maadama hakuwezeshwa kuishi baada ya Ramadhani, ameingia katika watu wanaitwa wenye kushindwa kuswaumu. Nao ni kina nani? Wale wagonjwa magonjwa ya kuendelea na wale wenye uzee na miaka mingi isiyowawezesha kuswaumu. Na hao Mwenyezi Mungu amesema kuhusu wao, wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, na wale wenye kushindwa kuswaumu Mwenyezi Mungu amewaandikia watoe fidia ambacho ni chakula cha maskini badala ya saumu zao. Yule aliyeumwa alikuwa kwenye udhuru ya kutokuweza kufunga na kifo kimemkuta, hajawa na muda wa kulipa. Kwa nini tumuhesabu kwamba alipiwe naye alikuwa kwenye udhuru? Huyo alikuwa katika watu wasioweza kufunga. Ndio tafsiri ya muono huyo inakwenda kuhusu watu kama hao kwamba watafanyiwa fidia. Taib, kina nani ambao wanayebeba majukumu ya kulipa hiyo fidia ikiwa mtu ameacha saumu bila kulipa? Sawa iwe ni deni la kulipa kwa kufunga au ni deni la kulipa kwa kutoa fidia, bila shaka warithi wake ndiye watafanya jambo hilo. Warithi wake ndiye watafanya jambo hilo kutekeleza haki hiyo. Tayib, tafsiri ile tuliyochukua ni sawa na alivyoona mwandishi aliyonukulu hadithi hii, na hiyo ni madhehebu moja katika madhehebu za Kiislamu, madhehebu al-Hanabila, kwamba mwenye ambaye atayeacha deni la saumu hafungiwi bali analipiwa fidia. Faida ziko kwenye hii hadithi. Faida ambazo tunaona kwenye hadithi hii, ya kwanza, hadithi inaonyesha kwamba tunalazimika kumlipia saumu maiti alizoacha. Dhahiri ya hadithi kiuinje, kabla ya ile tafsiri aliyoiongeza Abu Daud, hadithi inaonyesha kwamba maiti analipiwa saumu zake alizoacha zote, sawa iwe ni saumu ya nadhiri au iwe saumu ya asili iliyowajibishwa kwa sheria kama saumu ya Ramadhani. Na kwa maana hiyo, tukichukua faida hii ya hadithi, tutakuwa tumekwenda kinyume na ile tafsiri ya Abu Daud aliyotaja kwamba swaumu inayolipiwa ni swaumu ya nadhiri peke yake, wala swaumu ya Ramadhani haingii. Ibn Daqiq al-Idi yeye akenda kwa tafsiri nyingine akasema kuingiza swaumu, yani kuingiza kitu kingine ambacho anna ilhaqa ghairi saumi bihi, kuingiza swaumu na kitu kingine au kingine pamoja na saumu ni katika mlango wa kiasi, katika kupimia kwamba na kile kinawezekana. Kwa hivyo, kwa maana hiyo, kwa tafsiri hiyo, saumu zote zinaingia sawa na muono huyu. Hiyo faida ya kwanza, lakini tutakuja kueleza kauli za wanavyoni na tuone iliyokuwa na nguvu katika kauli zilizoelezwa kwenye masala hiyo. Mtu masala pia ni faida ya pili, wanayesimamia kulipa swaumu ya mtu aliyefariki ni warithi wa mtu, na warithi ni wale ambao wananufaika na mirathi ya marehemu awalan, kwanza wale warithi ambao wananufaika mwanzo, watoto ambao wako mbele, ambao ndio wanakuwa mwanzo katika kunufaika mali ya marehemu, kwa sababu Wao wananufaika na mali ya marehemu na ndio wanakuwa wa kwanza kubeba majukumu au madeni marehemu aliwaachia. Sawa na kaida katika sheria inasema alghurmu bilghunmi. Sheria inasema kadiri unanufaika na kitu basi ukibebee gharama yake. Sawa. Na ndio maana kwa kaida hii mfanyabiashara anahalalikiwa kula faida ya biashara yake, lakini mtu anayefanya riba hana uhalali wa kula faida aliyopewa kwa ajili ya riba. Kwa nini? Mfanyabiashara anabeba gharama ya biashara ikipata hasara, lakini mtu wa riba yeye hakuna hasara. Amekupa 10,000, utamlipa 12, hizi mbili hazina hasara, kwa hivyo hana haki ya kuzila. Lakini aliyerangua kitu 10,000 akaja kukiuza 12,000, zile 2,000 ni halali yale. Kwa nini? Kwa sababu biashara ingetengezeka, kile kitu alichonunua 10,000 anaweza akakiuza 9,000 au 8,000 akawa amepata hasara. Kwa kuwa kuna uwezekano apate hasara, ndio maana pia akipata faida ni halali. Na hivyo wale warithi, kwa kuwa wao ndio wanarithi mali ya marehemu, wakati marehemu ameacha deni, wao pia inabidi wafanye nini? Walipe. Taib, tunarudi kwenye mtazamo wa wanavyoni kuhusu hadithi ile iliyosemwa. Tumepata tafsiri mbili. Tafsiri moja kwamba hadithi inaweza ikachukua watu wote wenye wameacha deni la aina yote ya saumu, kwa sababu tunasema man mata walaihi saumu siyamu, aliyefariki akaacha deni la saumu. Sawa na tafsiri aliyo neno liliongezwa na Abu Daud, anasema ni saumu ya nadhiri peke yake. Wale ambao hawakuona hilo neno kwamba ni tafsiri ya taqyid, haiwezi kufanyika kuziwia maana iliyokuwa pana kwamba ibakie tu kwenye saumu ya nadhiri, wakasema saumu yote akiacha mtu afungiwe. Kutokana na hilo, wanavyoni wametofautiana kauli tatu kwenye jambo hili. Kauli tatu kwenye jambo hili kuhusu, je, ni nadhiri peke yake au pia na saumu za kawaida hii ya Ramadhani na saumu ya kafara zinaingia. Madhhabu ya kwanza ni ya wanavyoni wengi ambayo inasema marehemu anapoacha swaumu deni ni ibada, ibada hiyo hatakiwi yoyote kumlipia, kwa sababu hakuna anayemfanyia mwenzake ibada baada ya kufa, hakuna kulipwa. Sawa iwe kwenye saumu ya nadhiri au kwenye saumu zingine zote, halipiwi kama saumu, lakini wanamfanyia tu kafara, mambo yanaishi, wanamfanyia fidia, mambo yanaishi. Kauli ya kwanza, na hii ndio kauli ya wanavyoni madhehebu zote tatu, ambao ni madhhabu al-Hanafia na Shafiia na watu wa madhhabu al-Malikia. Lakini Shafiia ni kauli ya moja katika kauli mbili ambazo wanazo, wakasema hao mtu anayefariki akaacha deni halipiwi, kwa sababu ibada ilikuwa ni haswa kwa mtu fulani, baada ya kufariki maswala kuisha. Kile watachofanya wao wamtolee fidia tu. Kauli ya pili, hapana, afungiwe swaumu ya nadhiri tu pasina swaumu zingine, kutokana na hadithi tumesoma hapa kwa tafsiri ambayo tuliichukua kwamba ni haswa kwenye nadhiri peke yake. Kauli hii ni Imamu Ahmad ibn Hanbal na Abu Ubaida na Laith ibn Saad na Ishaq ibn Rahawayh, na hii kauli ikatetewa na wanavyoni mbalimbali akiwemo Ibn al-Qayyim al-Jawziyya.
Allah warehemu. Maana yake kwa hapa inaonekana atalipiwa nini? Saumu ya nadhiri peke yake. Zile saumu zingine za Ramadhani na kafara zile alipiwe fidia. Kauli ya tatu, anafungiwa maiti kwenye nadhiri na saumu ya wajibu basi. Hii ni kauli ya Imamu Abu Thawr na wanavyoni wa hadithi. Ibn Hazmi akatetea kauli hii, na hii kauli imepingwa sana Na pia kuna wanavyoni wengine katika muhadithini wa madhhabu Maliki Shafi'i wamesema hivyo. Tayib, al-Imamu al-Baihaqi akaja kueleza kwamba hadithi hiyo ambayo tumeeleza kwamba mtu afungiwe saumu ya nadhiri peke yake, anakuja kueleza kwamba kauli ambayo ilisemekana hii ya pili ya madhhabu Shafi'i ya zamani, sio kwenye madhhabu mpya, ya kwamba mtizamo wa kwamba afungiwe ndio mtazamo wa kauli ya zamani, na kauli mpya hapana. Sababu kauli yenyewe kuna nguvu hapa ni tuko na kauli tatu wanavyuoni wameeleza, na hii ni kutokana na kila ijtihada wa wanavyuoni. Kwa kweli kauli ambayo wanavyuoni wameichagua na ndiyo ambayo mwandishi wa kitabu chetu amemili kwa kuieleza kwamba saumu inayolipwa ni saumu ya nadhiri peke yake, ni saumu ya nadhiri peke yake. Ama zile saumu za Ramadhani zinalipiwa fidia kwa sababu ya dalili ya kisheria iliyopo pale. Allah ameashiria kwa mtu ambaye hakuweza kusaumu kwamba ale mchana atalipa baadaye. Huyu hakupata wakati wa kulipa. Allah baada ya huyo ambaye alishindwa kusaumu atalipa, akaeleza aina ya pili, walioshindwa watoe fidia, na huyu ameingia katika watu walioshindwa. Kwa hivyo atakuwa sio katika watu walioweza swaumu ili aweze kulipiwa kufunga, lakini atalipiwa fidia. Halafu kuna hadithi athari ilipokelewa kwa Abdullah ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhu, ambayo inakataa mtu kuswali kwa ajili ya mwingine na kufunga kwa ajili ya mwingine. Asiswali mtu kwa ajili ya mwingine na asiswaumu mtu kwa ajili ya mtu mwingine. Ikawa hii imekuja kutia mkazo lile ambalo tumeeleza na tulieleza tokea jana kule kwamba swaumu ya Ramadhan ikiwa marehemu amefariki hakupata muda wa kuishi baada ya Ramadhani ili alipe, halipiwi zile siku kwa kufunga, lakini badala yake wanamtolea fidia ya siku ambazo alizokula. Na ndio inapelekwa tafsiri ya hii hadithi kwamba mamata wa alayhi siyam sama anhu waliyuhu, yani mtu atayekufa na akaacha deni la saumu, walii wake amfungie. Ni hiyo saumu ambayo aliacha, ilikuwa ni saumu ya nadhiri, hiyo ndio afunge. Ama zile alizoziacha za Ramadhani zile wamlipie fidia, masala yaishi kwa kuhesabu siku zilizopita ni ngapi, wanakadiria kila siku ni kiwango gani, wamtolee sadaka kama fidia ya siku zake ambazo alikula mchana wa Ramadhani. Tunamalizia na hadithi Ya mwisho. Hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhuma, nayo ni katika mlango huyo huyo wa kumtekelezea ibada mtu aliyefariki. Anasema Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala jaa rajulun ila an-nabii sallallahu alayhi wasallam faqala ya rasul Allah inna ummi matat wa alayha sawmu shahrin afa aqdihi anha qala law kana ala ummiki daynun akunti law kana ala ummika daynun akunta qadiyatahu anha qala na'am qala fadainu llahi ahaqqu an yuqda. Wa fi riwaya jaat imra'atun ila an-nabi sallallahu alayhi wa sallam faqalat ya rasul Allah inna ummi matat wa alayha sawmu nadhrin afa asumu anha qala afara'aiti law kana ala ummiki daynun faqadaytihi akana yuaddi dhalika anha qalat na'am qala fasumi an ummiki. Allahu akbar. Hadithi hii inaendelea kuja kuelezea mlango ambao tuko na tunaongelea. Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama kama anavyopokea Abdullah ibn Abbas, Allah mridhie na baba yake, anasema alikuja mtu mwanamume, jaa rajulun, alikuja mwanamume kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama akamwambia, e Mtume wa Mwenyezi Mungu, hakika mama yangu kafariki, mama yangu kafariki na alikuwa na deni la mwezi mzima la swaumu. Hapa ikaja hivyo hivyo bila kubainishwa, iko mutlaq, kawa na deni la swaumu. Je, naweza kumlipia? Kia hapa hadithi haikuonyesha ni swaumu gani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akamuuliza yule ndugu yangu, unasemaje kama ingelikuwa mama yako ana deni la mtu ukalipa deni hili au